Saudi Arabia iko mbioni kukamilisha hoteli kubwa zaidi duniani, Abraj Kudai, ambayo imepangwa kupita rekodi zote za ukarimu. Kwa makadirio ya gharama ya paundi bilioni 2.7, yani dola bilioni 3.5, mradi huu mkubwa unalenga kushughulikia changamoto za malazi zinazokabiliwa wakati wa hija kila mwaka huko Mecca. Baada ya kukamilika, Abraj Kudai atajivunia vyumba 10,000 visivyo na kifani na kuvuka rekodi ya MGM Grand Las Vegas ambayo ina vyumba 6,852. Muundo wa hoteli hiyo unajumuisha mduara wa ajabu wa miundo 12 mirefu, kila moja ikiwa na orofa 45 kwenda juu. Kati ya hizi, minara 10 itatoa huduma za hoteli za nyota 4, huku miwili iliyobaki itatoa malazi ya nyota 5 yaliyo bora. Kwa kupendeza, hoteli itaangazia mikahawa 70 ikishindana na chaguzi za kulia zinazopatikana katika vitongoji vyote vya jiji. Kujumuishwa kwa helikopta pamoja na ndege nyepesi kunaongeza zaidi ukuu wa hoteli hiyo. Ukiwa umbali wa maili 1 tu kutoka msikiti mkuu wa Mecca, Abraj Kudai itatumika kama kitovu cha mahujaji wakati wa hija, ikitoa kituo cha mikusanyiko cha ukubwa kamili chenye uwezo wa kukaribisha mikusanyiko na matukio makubwa. Zaidi ya hayo, kuba kubwa lililo juu ya mnara mrefu zaidi litaboresha umaridadi wa usanifu wa jengo hilo. Msukumo wa mradi huu mkubwa upo katika changamoto zinazokabiliwa wakati wa hija, ambapo hoteli za Mecca mara nyingi huwekwa nafasi kamili na kuwaacha baadhi ya mahujaji kwenye malazi ya muda. Serikali ya Saudi Arabia iliongoza mpango wa kujenga Abraj Kudai kama suluhisho la kutoa makazi ya kutosha na ya starehe kwa mahujaji wanaofanya hija. Inayosimamia jitihada hii kubwa ni kampuni ya ushauri yenye makao yake makuu Beirut, Dar Al-Handasa, inayojulikana kwa utaalamu wake kote Mashariki ya Kati, Afrika na Asia. Usanifu wa mambo wa ndani ya hoteli hiyo uko chini ya usimamizi wa kampuni ya Arin Hospitality yenye makao yake makuu jijini London, wakati majukumu ya ujenzi yakikabidhiwa kwa Bin Laden Group, shirika lenye makao yake makuu mjini Jeddah. Hata hivyo, mradi huu ulikabiliwa na vikwazo, ikiwa ni pamoja na kushuka kwa bei ya mafuta na kupigwa marufuku kwa muda kwa kampuni ya Bin Laden Group kufuatia tukio la kusikitisha ambapo crane ilianguka ndani ya msikiti mkuu na kusababisha kupoteza maisha ya watu 170. Licha ya changamoto hizi, Abraj Kudai sasa yuko njiani kufafanua upya anasa na kiwango katika ulimwengu huu wa ukarimu, akionyesha dhamira ya Saudi Arabia ya kushughulikia mahitaji ya mahujaji katika safari yao ya kiroho.